Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an'buduni. Pia unaweza kusoma wa an'buduni, wa an'buduni, pia kuna wa an'buduni. Sawa sawa. Hadha siratun mustaqim, lakini pia unaweza kusema hadha siratul mustaqim, pia imesoma hivyo. Lakini pia inaweza kusomwa sirat, hadha siratu kwa sin, hadha siratun mustaqim, au kwa alif na lam na kwa sini, hadha siratul mustaqim. Sawa. Walaqad adalla minkum jibillan, ndio. Lakini pia inasomwa walaqad adalla minkum jubulan, jubulan au jublan kwa sakini ya be, jublan. Sawa. Ilmu alqiraati hizo. Leo tutasoma malipo ya watu waovu. Mwenyezi Mungu asitujalie katika kundi hilo. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu wema, atufanyie wepesi kumwabudu ili tuingie katika kundi la watu wema. Na hiyo ndio dua kubwa. Omba Mwenyezi Mungu akuingize katika kundi la watu wema. Sawa. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya
وأن أعمل صالحا ترضاه
wa an a'mala salihan tardahu
ويصلح لي في عبادي
wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika. Ndio naitaka mimi. Lazima ukisikia aya inasoma uangalie na yale maudhui. Mmoja katika mitume alisema maneno hayo, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, E Mwenyezi Mungu niwezeshe mimi kushukuru neema yako ulionineemesha. Niwezeshe Mwenyezi Mungu kushukuru neema yako ulionineemesha. Sawa. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, na wazazi wangu. Maanake sio mimi tu, na wazee wangu pia wawe na desturi ya kukushukuru katika zile neema ulizowaneemesha. Unatakiwa uombe Mungu akuwezeshe kufanyaje? Kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda na anafurahi tukimshukuru. Inshallah siku moja tutatoa darasa la shukurani. Moja katika makosa na madhambi yetu ni kuacha kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mwisho mwisho huko tutaelezea kidogo ili tuingie katika kundi la wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Wa an a'mala salihan, na niwezeshe kufanya mema. Inatakiwa umuombe Mungu akuwezeshe pia mema ambayo unayaridhia. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hizo zote ni dua tunafundishwa na mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliishi hivyo, wa an a'mala salihan tardahu.
Kisha wa adkhilni birahmatika fi ibadika, na uniingize kwa ruhuma zako na rehema zako katika waja wako wema. Mmoja katika mashehe zangu aliwahi kuniambia maneno hayo, jitahidi Walidi, lakini upate moyo wa mtu mwema akuingize. Maanake kiufupi upendwe na watu wema. Umenielewa? Na ndio maana watu wa zamani pia walipenda hata wakipata watoto wao wanawapa majina ya watu wema. Habib Saleh rahimahullah anasema, sammu auladakum bi asma'il akabir fa'asa an yakunu amthalahum, waiteni watoto wenu majina ya watu wema, inshallah watakuwa mfano wao. Sasa hivi imekuwa na tabu kidogo watoto wetu kuwapa majina ya watu wema. Tunawapa majina ya watoto wetu majina ya wacheza mipira, matukio. Unaweza kumwona mtu anaitwa Mapinduzi, Jamhuri, Uhuru, anaitwa mtu Masika, Shida, Furaha, majina. Msalie Mtume Muhammad. Waiteni watoto wenu kwa majina ya watu wema, huenda wakawa kama wao. Walil asma'i athar, walil asma'i athar, majina yana athar, majina yana athar. Ukimwita mtu kwa jina lake linaweza likamuathiri. Taathira ya hapa sio kuathiri ile yetu sisi ya Kiswahili, kumdhuru. Mswahili akisema nimeathirika, maanake nimedhurika. Kuathirika kwa lugha ya Kiarabu Kiswahili chake ni kubakisha. Umeniathiri maanake nimekubakisha katika nafsi, bado nakupenda. Mnaongea ongea mnanichanganya. Mswahili Mtume Muhammad, msiongee ongee, sawa. Kwa leo tutasoma malipo ya watu wabaya. Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni muadilifu katika kulipa, kama tulivyoona huko nyuma, falyauma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Nasikika? Nasikika? Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo haitodhulumiwa nafsi yoyote chochote, na wala hamtolipwa ila yale yale mliokuwa mmeyafanya. Jana tumesoma habari za watu wema, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, ndio Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Hiyo rasti dume tumeishia hapo jana. Inna ashabal janna alyawm fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika shughuli zao hali ya kuwa ni wenye kustarehe na kufurahi. Sio peke yao, hum wa azwajuhum, watakuwa wao pamoja na wake zao. Hum wa azwajuhum fi dhilalin, katika vivuli. Alal araik, chini ya makochi, muttakiun, hali ya kuwa ni wenye kuegemea. Mbele, lahum fiha fakihatun, wana matunda yao. Walahum fiha ma yad'un, na ni vyao kila watakachokitaka. Tukaeleza hapo mpaka mwisho wa aya.
Yale ni malipo ya watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie sisi, atuingize peponi.
Amin.
Mwenyezi Mungu atutie peponi.
Amin.
Maisha yenyewe ndo haya, pamoja na ufupi wake, lakini magumu, mazito. Alafu tena unaondoka duniani unajikuta motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Rumba hili Juzi nimekutana na mtu mmoja natokea Kigamboni nakuja huku, nilikwenda kule narudi, nimekutana na mtu anakuja huku bandarini pale. Bwana unafanya kazi huko? Sasa natoka nyumbani nakuja darasani. Sasa mbona hivyo? Sasa nimepita shortcut. Hivi Kigamboni kuja huku kuna shortcut? Nikagundua huyu hana nauli. Nikamwambia twenzetu. Tukaja naongea mpaka hapo. Nasema hivi kuonyesha maisha ya huku namna kweli kapata thawabu kila hatua moja kuja darasani kapata, lakini na tabu kaipata. Na tabu unaonaje?
Sahihi.
Sahihi. Sasa tena na ghafla pa unatokea kule unatokea motoni. Mwenyezi Mungu akatujalie ghurafu vyumba vyetu na majumba yetu peponi. Sawa sawa Basi. Sasa leo Mwenyezi Mungu anasema wamtazu lyaum, jitengeni. Wataambiwa watu wabaya, wataambiwa watu wamtazu lyaum, jitengeni leo, ayuhal mujrimun, enyi waovu. Yani kaeni mbali na watu wema, kaeni mbali nao. Wanababaduliwa watu wabaya, wasiwaguse watu wema. Waacheni waheshimiwa, rudi nyuma, rudi nyuma. Si umeonaga akiingia mheshimiwa unavyosogezwa sogezwa. Ihana ya akhera kwa watu wabaya inaanzia hapo. Ihana yani kudhalilishwa, kunaanza ile tadhaluli, soge soge, wenyewe wanakuja, rudi. Malaika ndo wanawaambia watu wabaya kwa njia ya ihana ya kuwadhalilisha na kuwadogesha, msiwaguse. Wamtazu aliyaum, yani tena kwa makundi, walevi nyie, walevi walevi mnasogezwa, walevi, wezi nyie, wezi. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo.
Amin.
Watu wataitwa kwa majina ya vikundi vyao, nyie wavuta bangi, ehe, wamtazu lyaum. Qur'ani ni fasaha kweli. Kwa hiyo itaanzia watu wa itikadi, Wayahudi kwao, Manaswara kwao, nani hao kwao, Mabudha kwao, mpaka wanakuja watu wenye tabia mbaya mbaya.
Kwao.
Nyie walevi kaeni huko. Hii moja wa mtazi, umeelewa? Ile inaungana kule, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, alisema Mungu tumeisoma sura ile mwaka jana. Wasiqa alladhina kafaru,
Ila jahannam zumara.
watakokotwa, wataswagwa, wale ambao wamekufuru kuelekezwa katika moto wa jahannama zumara, vikundi kwa vikundi. Vile vile wasiqa alladhina taqaw ila aljannati, taqaw rabbahum ila aljannati, na watapelekwa vile vile wale waliomcha Mola wao kwenda peponi kwa makundi, waliokuwa wakipendana.
Taqau rabbahum zumara.
Kundi lenu hili nendeni, nyie mliokuwa mkisimama usiku, kundi lenu hili nendeni peponi. Nyie mliokuwa mkisaidia walimu wa madrasa, kundi lenu hili nendeni peponi.
Nyie mliokuwa mkifanya kazi za kufagia misikitini, kundi lenu hili ende. Yani watu watakwenda peponi zumar, kama watakavyokwenda watu wa motoni nini zumar. Wamtazu lyaum ayuha almujrimun, jitengeni leo enyi waovu. Sawa, eh? Watarudi nyuma kwa unyonge, kwa unyonge sana, watarudi huku wakijilaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atawaambia sababu ya wao kufanyaje, kutengwa na kubabaduliwa katika kundi la watu wema. Tamyizul usri inaitwa. Kwa nini wamewekwa katika tabaka hilo na wakaambiwa tokeni, sogeni nyuma? Sababu hii hapa. Mwenyezi Mungu anawaambia alam ahad ilaikum, kwani sijawaagizeni,
Waagizeni
ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, alla taabudu shaitana, kutomuabudu shetani, na nikakuambieni innahu lakum aduwwun mubin, kwamba huyu shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi wazi. Kwani sijakwambieni maneno hayo? Alla taabudu shaitani, msimwabudu, msimfuate shetani, msimuige shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwamba hakika yeye kwenu nyinyi ni adui wa wazi wazi. Niliwaambia maneno haya na nikakwambieni wa anibuduni, na nimesema unaweza kusemaje? Wa anubuduni, moja katika viraa vilivyokuja kwa wasomaji wa Qur'ani. Wa anibuduni, na nimekwambieni kwamba niabuduni mimi. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Hayo niliwaambia, mkafanya upasito, ubishi, mkaghurika, mkashauka, mkaishi mnavyotaka nyinyi kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya shetani, mkaacha mafundisho yangu. Sogeni huko nyuma, sogeni, ndio wamtazu lyauma ayuha, sogeni. Leo sio siku yenyewe ya kuanza kusikitika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiwari itakazotokea huko, moja ni hii, moja ni hii. Ambia hii ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe. Man amila salihan wa man asaa, mwenye kufanya jema nikajifanyia mwenyewe, na mwenye kufanya uovu kajifanyia mwenyewe.
Walinafsi faalaiha
Kwa hiyo yale mliyoyafanya kule, alyauma la tudhlamu nafsun shay'a, leo hadhulumiwi mtu. Sogea, sogea, sogea. Amba sio siku ya kunitizama kwa jicho la huruma. Leo sio siku ya kunitizama kwa jicho la huruma. Sawa? Kama atakavyowajibu wale watu ambao washakuwa motoni kama hivyo, wahum yastasrikhuna fiha, ilhali wako motoni wanapiga makelele, wanamwambia Mwenyezi Mungu akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe Mwenyezi Mungu tukafanye mema. Watu wako motoni watamuomba Mwenyezi Mungu dua hii, akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe ya Rabbi tukafanye mema ambayo hatukuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu atawajibu hii dua, ataikataa. Anawaambia hivi, awalam nu'ammirkum, awalam, kwani sijakupeni umri. Awalam, unaona fasaha ya Mwenyezi Mungu. Awalam nu'ammirkum, kwani sijakupeni umri, ma ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ataweza kukumbuka ndani ya umri huo mwenye kutaka kukumbuka. Sio leo nilikupeni umri, kuna nilowapa miaka 100, kuna nilowapa miaka 60, kuna nilowapa miaka 70, Kuna wa miaka 40, lakini nuamirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kila mmoja nimempa umri ambao kwamba ungemtosha kukumbuka na kufanya kheri. Msalie Mtume Muhammad. Kama leo nilikuwa pahala tukazungumzia masala ya kumi la mwisho. Kumi la mwisho ni umri. Kumi la mwisho ni umri. Mwenyezi Mungu atakusuta siku ya Kiyama, ukamwambia Mwenyezi Mungu nirudishe, atakwambia kwani sijakupa Ramadhani yenye makumi matatu, na ndani ya makumi matatu kuna kumi la mwisho, kumi la kheri zaidi kuliko Ramadhani yote, sijakupa? Si mnanielewa vizuri? Yaani ndugu yangu, kama tulivyosema moja katika darasa zilizopita, usikubali sekunde yako hata moja ikapotea bure ilhali hujaifanyia jema litakalokusaidia siku hii. Narudia, kamwe usikae ukaacha sekunde hata moja katika umri wako imepita bure tu, kwa maneno yetu tuliyoyazoea kwamba napoteza muda au napoteza wakati. Hautakiwi kupotezwa. Umri wa mtu hauzidi, haupungui. Sekunde 60 zikiwa sekunde 60 tunapata dakika moja. Sawa sawa. Dakika zikiwa 60 tunapata saa moja. Saa zikiwa 24 tunapata siku moja. Zikiwa 7 tunapata wiki moja. Zikiwa 4 tunapata mwezi mmoja. Ikiwa 12 tunapata mwaka mmoja. Ikiwa 10 tunapata muongo mmoja. Muongo muongo, sio mrongo, muongo. Kila miaka 10 Kiswahili inaitwa muongo, muongo mmoja. Hii Mwenyezi Mungu amempa kila mtu kwa idadi yake, tena yatadhakaru fihi, anaweza kukumbuka. Sawa? Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi, sikiliza hapo, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Unajua kama ipo aya hiyo kwenye Qur'an, Suratul Furqan. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla, Mwenyezi Mungu ndo ambaye ameufanya usiku, wan-nahara, na akaufanya mchana, khilfatan, ni viumbe viwili vyenye kupishana. Khilfa vyenye, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa, Mwenyezi Mungu ndo ambaye ameumba usiku na mchana, sio hivi hivi, khilfatan, viwe vyenye, ay al-lailu takhlufu an-nahara thumma an-naharu takhlufu al-laila. Usiku unakuja, ukimalizika makadirio yake unaondoka, unaupisha mchana, na mchana unakaa, yakikamilika makadirio yake unapisha usiku. Mwendo wa maisha ndio hivyo. Na kadiri tunavyokwenda hivyo ndio na sisi tunafanya tunaondoka. Mmoja katika washairi wa zamani anasema, yasurru almar'u ma dhahaba al-layali ala bidhihabihinna lahum dhihabun. Mwanadamu anafurahi kadiri siku zinavyokwenda mbele, maskini ajui ziendavyo hizi siku naye ndio enda zake huyo. Mwingine akasema, wamal mar'u illa rakibun dhahara umrihi min al-yawmi. Sawa, mwanadamu hakuwa chochote bali ni msafiri tu, msafiri ambaye chombo cha kusafiria kwake anachokitumia ni huo huo umri wake. Yabitu wa yadha kulla yawmin wa laila Anaamka na analala kila siku, sawa. Baidan ani dunya qariban ila alqabri, anaiacha mbali dunia, analikurubia kaburi lake. Mmenielewa vizuri? Ndio ilivyo. Kwa hiyo mimi na wewe, hii lala amka, lala amka, maana yake tunafanyaje? Tunaipisha dunia, tunalivuta kaburi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio pale anawauliza wale watu, awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni muda? Awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni umri? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, tena umri wenyewe mtu angeweza kukumbuka anayetaka kukumbuka. Wajaakumun nadhir, wajaakum, na cha pili wakakujieni waonyaji, mitume, mashehe, maustadhi, maimamu, wale wote wanaingia katika kundi la nadhir. Mwenyezi Mungu atuzindue, tuutumie vizuri umri wetu na tuishi kwa mujibu wa maneno tunayopata kutoka kwa waonyaji wetu. Sawa. Alam ahadi ilaikum ya bani adama, kwani sijawaagizeni enyi watoto wa Adamu, alla taabudu shaitana, kwamba msimuabudu shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyo shetani kwenu nyinyi ni adui wa waziwazi. Wa anibuduni, na nikakuagizeni niabuduni mimi tu. Hadha siratun mustaqim, hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile dua tunayoiomba mara 17 katika swala zetu ndani ya masaa 24. Ikiwa unaswali swala tano, unaswali basi unalisema neno hili ihdina siratal mustaqim, mara ngapi? 17. Manake mara mbili alfajiri, sawa sawa, mara nne adhuhuri, mara nne tena alasiri, mara tatu magharibi, unamalizia mara nne isha. Na kama unazo zile rawatib kablia na baadia wa min salati alawabin, utakuwa unalisema mara nyingi, unaomba kuongozwa njia iliyo nyooka, yani unaomba kuongozwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujanja, maendeleo, umjini, werevu ni kumjua Mungu kisha ukamwabudu. Yaliyobaki mengine yote bulghatul majalis. Lakini mjanja ni nani? Ni yule anayejua kama yeye kaumbwa na aliyomuumba ana haki ya kumwabudu. Huyu ndio mjanja. Mengine yote nini? Bulghatul majlis, yani ni porojo porojo tu za mtaani katika vikazi vyetu. Tuyafanye, lakini kila tunachokifanya tujue wama khalaqtul jinna wal insa. Wenyewe wanakwambia watu wa tarika, japokuwa sasa hivi kitaja tarika watu wanaudhika. Mimi siyaoni mabaya yao, natafuta japokuwa binadamu hakosi mabaya, hakosi basi yale mabaya tunayaacha, tunachukua yale mazuri. Wanasema lazima uwe na nguzo tatu, nguzo katika maisha yako. Kwanza ujue hadafu, yani lengo la kuumbwa kwako. Pili, sharti ujue ni kipi katika dunia na akhera chenye thamani zaidi kwako. Na cha tatu, ujitahidi leo na hata kesho usipokuwepo hapa ulimwenguni, ubakie mchango wako wa watu kuwasaidia kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalini Mtume Muhammad. Mambo mangapi? Yaani maisha yako wewe ishi hivyo, na ukiishi hivyo hakuna utakachokikosa. Utaweza kujenga, utaoa, utazaa, utafanya biashara zako, utasafiri, utapumzika kidogo, utakunywa juisi, lakini ndani ya mawazo yako na fikira zako yawe mambo mangapi? Matatu. Kwanza ujue hadafu, kwa nini umeumbwa. Watu wengi hatujui kwa nini umeumbwa. Watu wengi wanajua tumeumbwa ili tuzae, wengine tumeumbwa ili tule. Ndio maana akikosa kula huyo Wake sio wa kawaida. Kanyima chakula yule nini bwana, tena atasema maneno makali makali, kanyimwa nini? Kasirika mtu akikunyima kuabudu. Mtu akikuzuia kuabudu ndio inaitwa fitna. Waqatilul mushrikina hatta la takuna fitna. Sawa, fitna ni mtu kukuzuia wewe kumwabudu Mungu, ile ndio nini? Pale aliposema wal fitnatu ashaddu minal qatli, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Nyie mnalisema tu neno lile mitaani, lakini hamjui maana yake. Wanasema, wanadhani ile fitna ya kufitini kugombanisha watu. Ile kugombanisha watu haitwi fitna. Umeelewa mudi hapo mlangoni? Kumgombanisha mtu na mtu, ile inaitwa nini? Namima. Mil'ani namami wahjurhu fama balagha almakruha illa man naqal. Sehemu nyingine akasema mil'ani namami firaraka alhasad, mkimbie mwenye kugombanisha watu kuliko unavyomkimbia simba. Sasa ile inaitwa namima. Inaitwa nini? Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja khamsatun yuftiruna saim, kuna mambo matano yanamfunguza mwenye kufunga. Cha kwanza alkadhibu, kusema urongo. Cha pili wanamima, kugombanisha watu. Cha tatu walghiba, kusengenya. Cha nne wanadharu bishahwa, kutizama kwa matamanio. Na cha mwisho walyaminul kadhib, na yamini ya uongo. Yani kidogo wallahi mimi wallahi, yamini ya uongo. Na hii sana inawakumba watu wauza miogo. Wallahi muogo wa Kilwa huo anaujua kama kauchukua Manzese. Hiyo inaitwa yaminul kadhiba. Sasa walfitnatu ashaddu min alqatli, ile iliyokuja katika Qur'ani, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Sio fitna hii ya kufitinisha mtu na mtu akagombana, mtu na mkewe akagombana, au mtu na mzazi wake wakawa mbalimbali kwa sababu ya mtu. Ile sio fitna ile ambayo ni mbaya kuliko kuua. Fitina mbaya kuliko kuua ni mtu kukuzuia wewe kumwabudu Mungu. Bora angekuua maana yake kuliko kukuzuia usimwabudu Mungu. Persecution wazungu wanaita persecution. Mnanielewa vizuri? Walfitnatu ashaddu, fitina ni mbaya kuliko kuua. Maana yake yule ambaye anakuzuia wewe kumwabudu Mungu, basi amekufanyia jambo baya zaidi kuliko angeamua kukuua. Bora na akuue uende zako akhera huko kuliko uko duniani, lakini amekufanyia mipango mipango mpaka humwabudu Mungu. Huyu ni mbaya zaidi kuliko muuaji. Someni vizuri tafsiri, eh? Umeelewa? Rudini, vitabu vipo, maktaba zipo, na waalimu bado wapo, japokuwa wako mitaani kwenu humo humo, ndugu zenu wengine mmewazaa, lakini Mungu amewapa maarifa hayo. Mmenielewa? Sasa narudia pale, kwa nini nimeleta mfano huu? Mjanja, mtu wa maana, mwerevu, mtu mwenye thamani ni yupi? Ni yule anayejua kwamba yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamwabudu. Kama wanavyosema watu wa tarika, lazima ujue lengo la kuumbwa kwako. Lengo la kuumbwa ni nini? Ibada. Lakini cha pili, sharti ujue thamani ya dunia na akhera, ni kipi chenye thamani zaidi. Hilo nalo ni tatizo. Hilo nini? Watu wengi tunakuwa nyuma katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tu tumeithaminisha zaidi dunia kuliko akhera. Hapana, wala al-akhiratu, wala al-akhiratu, akhera ni ya juu na ina thamani kuliko ulimwengu. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada Walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Bal nilikwambia ni mwanzo, athar maanake nini? Sio kudhuru. Sema huyu kaathirika maanake kadhurika. La, athar kwa maana ya athar kwa lugha ya Kiarabu ni kukibakisha kitu ndani ya thamani, kukipa kitu thamani ndio nini? Ndio maana wazee wetu hasa wa pwani wakwambia, wallahi unaniathiri, ujue hivyo, anakwambia nakupenda, sio maana unaniathiri, unaniumiza kwa mapenzi. Mswalieni Mtume Muhammad. Ndio hiyo anasema Mwenyezi Mungu, bali tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mnaipa thamani maisha ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa, ilhali akhira ni bora zaidi, wa abqa, na ndiyo inayobaki, dunia haitobaki. Na dalili yake utamwona mtu kaishi miaka mingi mpaka 100, lakini siku moja hayupo. Leo nakuoneni mnalala sana. Moja katika vitu viwili, ima mmekesha sana au mlikula daku sana. Kipi? Hebu amkeni bwana, amkeni. Unasema joto? Qul naru jahannama ashaddu harran lau kanu ya. Kuna joto hapo? Hamna joto. Moto wa jahannam ndio una joto kali. Qur'an inasema qul naru jahannama ashaddu harran. Waambie watu hapa kuna joto hapa. Sawa sawa. Bal tu'thiruna alhayata. Cha pili, lazima ujue ni kipi kati ya dunia na akhera chenye thamani zaidi kwako. Nayo ya uhakika nini? Akhera. Ikimbilie akhera. Dunia iwe, fanya kazi duniani, jenga, fanya kila kitu, lakini ujue ni makazi tu ya kupita, kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mfano wangu mimi na hii dunia sawa sawa na mfano wa msafiri aliyokuwa akisafiri kisha akakutana na mti wenye kivuli, akakaa pale kidogo, kisha akakiacha kivuli akaondoka, au kivuli kikamwacha yeye pale. Kawaida ya kivuli hakikai sehemu moja, Kivuli asubuhi kinakuwa huku, huku, kwa sababu huku ndo mashariki, Saumu tena mashariki huku, mashariki huku. Kwa hiyo asubuhi kivuli kinakuwa sawa, kadiri jua linapokwenda huku kivuli kinafanya. Ndio pale wazee wakasema dunia ni mfano wa kivuli, ukikifuata kinakukimbia, ukikikimbia kinakufuata. Ndio juhudi zote hizi atufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutuletea ibada, kutuletea swala, kutuletea swaumu, hija, akatukalifisha tutoe vyetu kwa mtindo wa zaka na sadaka na vitu vingi, sawa, ili tupate kukimbia kuikimbilia akhera. Na cha mwisho, na antakuna wathiqan bi anna almustaqbala lilislam, antakuna wathiqan bi anna almustaqbala lilislam, kwamba uwe unayakini kwa juhudi zako na mipango yako na uwezo wako na maarifa yako, uhakikishe hivyo vyote umevitumia kuubakisha Uislamu katika jamii, hata kama we haupo. Vision. Nini? Vision. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonyesha kwa vitendo hilo katika safari yake ya wapi? Ya Taif, kule alikopigwa sana na akatukanwa mno, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea malakul jibal, akawatuma, nendeni mkamuulize mtume wangu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anataka nini tuwafanye hawa waliomwadhibu. Walipofika wale malakul jibal wako tayari kuadhibu, wanamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu ametutuma tukutii chochote unachokitaka kuhusiana na hawa waliokufanya mambo haya. Mtume alifanyaje? Alisema hapana, wasamehe, na lengo langu sio kuuliwa. Rabbighfir qaumi fa innahum la ya'lamun, wasamehe hawa hawajitambui na hawanijui wala hawajui mambo haya matatu ninayoyataja hapa, lakini lengo langu ikiwa hawa hawatonijua, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budun, mimi natarajia Mwenyezi Mungu atakuja kutoa katika migongo yao watoto watakaoweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiwaua hawa hatoabudiwa Mwenyezi Mungu, awaache hawa ili wapate kuzaa watoto wao watanijua. Na leo tuko kichangani hapa, miaka dahari tangu yamesema maneno hayo, tunasoma Qur'ani aliyoshushiwa Mtume Muhammad. Sawa sawa, akusema kama alivyosema Nuhu. Nuhu alayhi salamu alishindwa yeye pale kusema rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa mwisho alisemaje?
Rabbi la tadhar ala al-ardi
Rabbi la tadhar ala al-ardi minal kafirina dayyara. Anaambia Mwenyezi Mungu, mimi nimewalingania watu wangu lailan wa naharan, usiku na mchana, tena kwa tanwini ya takfiri. Lailan, hiyo tanwini hiyo maanake ni usiku nyingi sana, wa naharan, na michana mingi sana. Walam yazidhum duai illa firara, lakini dawa yangu haijawazidishia chochote isipokuwa kunikimbia. Wamenikimbia tu miaka 950. Alipofika hapa akachoka, akamwambia Mungu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina, e Mwenyezi Mungu usiache duniani kafiri hata mmoja. Tena akamfundisha kazi kwa msisitizo, rabbi innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Mungu nakwambia Mungu, wewe uwezekana uwajui hao. Mungu kachoka. Sometimes mtu unapata jazba, unajisemea maneno tu. Nuhu hapa jazba, Rabbi naomba Mungu ukiwaacha mimi miaka 950 hawajanisikiza hawa, nakwambia Mungu chonde chonde usimuache hata mmoja. Utakayemwacha hawa hana atakayezaa ila kafiri mwenzio, ndio wala yalidu illa wala yalidu, yani hawatozaa isipokuwa kafiri mbaya zaidi kuliko yeye, kwa sababu cha kurithi kinazidi.
fajiran illa
Mungu uwa wote hapo. Miaka 950 Nabii Allah Nuhu alayhi salam amepata watu 86 tu. Watu hata mimi nimemshinda. Ni hapa mko ngapi? Watu 80 kwa muda wa miaka. Hapa kuna somo kubwa, unaambiwa wewe unaofanya kazi ya dawa kuwa na subira, kuwa na subira. Ukimpata mtu mmoja pia anatosha. Mwenzio miaka 950 kajitahidi, hebu piga mustawa, tumlete asilimia kwa asilimia, kwa mustawa kila mwaka watu wangapi? Miaka 950 0.000, watu 950, watu 86 tu. Tena hao sita hao ni watu wa nyumbani kwake, maanake watu 80 tu. Mnanielewa vizuri? Sasa utamkuta shekhe mkali huyo, karudi kusoma, anapiga kelele, watu hawamjui, hawamsikizi nini nyie, anawatia motoni sasa hivi. Mal'unina aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taktila. Shekhe anaanza kulaani watu kabla ya kiyama. Shekhe gani? Laani watu. Wanielewe? Usifanye hivyo, waombe Mungu. Wewe kudwa yako ni nani? Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Namkumbuka mzee wangu rahimahullah, Ustadh Alhadi tuliomzika juzi, Mungu amrehemu, semeni amin, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na sisi atunyime baraka zake.
Atukusanye sisi na yeye na wote waliotangulia mbele ya haki nyuma ya kisima na bendera ya Mtume.
Amin. Sallam.
Kuna wakati niliwahi kumzuia kusafiri kuwafata wanafunzi. Babangu mimi ilikuwa jazba yake kuwafata wanafunzi kuwasomesha. Yani mara yuko Bagamoyo, mara yuko Morogoro, mara kila ukimsikia yupo ujue kawafata watu kuwa. Sasa mwisho huku utu uzima akawa pata matatizo, anaambia bwana pumzika, bwana pumzika, anakubali, anapumzika. Siku mbili anatoroka. Sasa siku moja alikwenda pahala sipataji, nikamfata nje ya mji, nikamkuta anasomesha shekhe wanafunzi wanne tu, zaidi ya kilomita 200 na watu. Mimi nikafika, kufika watu wazima wana hikma zao, kuniona tu akajua huyu kanifata na kisha waka huyu sasa nimemtoroka. Basi mimi kufika pale akaanza kunipamba, anawaambia nyie mnamjua huyu? Anambia yeye tunamjua. Ah, nyie mnamjua huyu shekhe sijui nini, kanipamba kweli. Mimi pia simuwezi huyu. Kaninyong'onyesha. Somesha wewe sasa, somesha. Akaniachia nisomeshe kitabu. Mbona muulizi kitabu gani? Risala. Risala tu Jamia. Shekhe, risala tu, watu wake wanne tu, wazee hao, mmoja kalala kabisa, na akimuuliza dhahiri, yeye ndio wa kwanza kujibu dhahiri kashamsi, lakini kalala. Yeah. Dhahiri anasema dhahir kashamsi, maana nimeelewa kama jua wazi kabisa. Basi nikasomesha pale, tukatoka, nikaambia mzee, basi watu wanne tu. Alikasirika, akaniambia mimi nakuona mtu una akili zako timamu, kumbe sijawahi kuona mtu mjinga kama wewe. Wanne wachache, Nuhu kanishinda wanne tu pale. Kanishinda watu wangapi wale? Mtume anasemaje? La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin. Wewe hujui hadithi, hujasoma kwamba Mtume anasema Mungu akijalia ukamuongoza mtu huyu mmoja ni bora kwako kuliko kupata kundi la ngamia 100 tena wekundu. Wakati huo ngamia wekundu ndio wenyewe. Mimi nakuona walidi wa maana, watu wanakuita imamu, kumbe bwege kabisa. Tena nakwambia kuanzia leo na hayo mafuta yako usinipe tena. Tukaachana, nikaja kumwomba msamaha huko. Watu wanaoelewa kwamba ukimpata mtu huyu anatosha, wawili, watatu. Mtu aliyopata bakti kubwa ni Mtume Muhammad peke yake. Kwa kipindi kifupi kapata umma mkubwa sana, miaka 23 tu kapata dunia nzima, miaka 13 Maka na miaka 10 Madina. Ukichanganya miaka mingapi? Amepata umma wote. Yeye kafanya kazi basir, nyepesi, yenye mafanikio makubwa yaliyokamilika, Mtume Muhammad. Mimi na wewe ukimpata mmoja wawili, sema alhamdulillah. Usimtie motoni ukaanza kuwakataa watu kwa sababu wewe unaswali yeye swali, unaanza kumkata. Mimi sikai na watu swali, usifanye hivyo. Kaa naye sana huyo ili apate kuswali. Tumeelewana? Si kwamba unaoambukiza ni ugonjwa tu, na uzima pia unafanyaje? Unaambukiza. Kuna mtu anadhani kwamba ugonjwa peke yake ndio unao, basi hata uzima unaambukiza. Lakini nataka maneno na fikra za kidarueshi na za kiuchamungu, sio za kisomi. Maana sasa hivi siku zote mgonjwa ndio tunafanyaje? Tunamkimbia. Basi wewe nenda kamuone mgonjwa, kwa uzima wako yeye atapona. Lakini nataka idhil fata hasba i'tiqadihi wa man lam ya'taqid la yantafi. Tumeelewa na haya, tumefikia hapo. Wa anibuduni, niabuduni, hadha siratun mustaqim. Hadha, hii ni njia iliyonyooka. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Huyo shetani, walaqad adalla minkum jibillan kathiran, walaqad adalla minkum, kwa hakika amelipoteza Kundi kubwa la viumbe shetani. Au walaqad adalla minkum jibillan kathira, na kwa hakika amewapoteza shetani viumbe wengi sana. Afalam takunu taqilun, amfikirie hilo? Yani hebu fikirieni kwamba shetani ana nguvu na amewapoteza watu wengi. Na siku zote nimekwambieni kila ikija kathiran na qalilan, mara nyingi kathiran inaonyesha ubaya sehemu nyingi, sawa eh? Maana yake watu wema na watu waovu katika kundi, ukipiga hesabu waovu pale wanakuwa wengi kuliko wema. Wa qalilun min ibadi, maneno ya Mungu anasema wachache katika waja wangu ndio wenye kunijua na wakanishukuru, maanake wengi. Kwa hiyo ikija akthara au kathir, mara nyingi katika Qurani inakuja na staili hiyo. Afalam takunu taqilun, hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, wataambiwa watu wabaya, huu ndio moto mliokuwa mkiahidiwa. Hapo napita mbio mbio eh? Islauha alyawm bima kuntum takfurun, uingieni leo huu kwa sababu ya ukafiri wenu. Bima bau sababia, kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu. Islauha alyawm, uingieni leo. Naweza kuuliza kwa nini? Kwa sababu gani? Bima kuntum takfurun, kwa sababu ya vile mlivyokuwa mkimkufuru Mungu. Alyawm, leo au siku hiyo, nakhtimu ala afwahihim, tutaiziba midomo yao, watukallimuna aidihim, na itatusemesha sisi mikono yao, watashhadu arjuluhum, na miguu yao itashuhudia, bima kanu yaksibun, kwa yote waliokuwa wakiyachuma. Moja katika ahwali ya yaumul qiyama kitu hichi, moja katika ahwali za siku ya Kiyama, binadamu atasema sitaki wakili, sitaki mtetezi, nitajitetea mimi mwenyewe. Umeelewa eh? Mwenyezi Mungu atampatia, sawa, hatompa nafasi ya kujitetea hivyo anavyojua yeye, sawa. Oneni kule Qur'an inasema balil insanu ala nafsihi walau alqa, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Mwanadamu siku zote anajijua vizuri, hata kama ataleta udhuru, lakini anajijua. Eh bwana, umeiba? Ah, sikuiba mimi, lakini anajua nimeiba. Ndo walau alqa, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua vyema kabisa. Walau alqa, japokuwa ataleta udhuru wake, sababu zake, kwa nini kafanya vile, lakini anajijua vizuri. Umenifahamu? Sasa siku ya Kiyama unataka kujitetea mwenyewe vizuri, Mwenyezi Mungu anakuja na hii, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunaiziba midomo yao, vinywa vinazibwa. Watukallimuna aidihim, sawa, mikono ndio itakayosema. Watashhadu arjuluhum, na miguu itafanya itashuhudia, bima kanu, maanake mkono wenyewe unasema nimefanyaje, nimepiga, nimeiba, nimefanyaje, nimefanyaje. Maanake hapo imetajwa mkono na miguu ala taghlib, lakini kila kiungo kilichohusika kufanya jambo kitasema. Jicho litasema, sikio litasema, pua, umeelewa? Mdomo tu nini, mdomo utafungwa, lakini mguu utasema, nyeti zitasema, tumbo. Mbona umetoa macho vipi? Ndio mambo hayo, umeelewa eh? Yaani watu itakuwa kazi siku hiyo. Uzuri hii ni chamber court, uzuri nini? Lakini ingekuwa hadharani, mama yangu we Haruni, singekuwaje tena. Viungo hivi vitasema kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tukishamaliza kesi hiyo na kila kitu kikashuhudia, mdomo ndio utafanyaje? Utasema. Mdomo utakuja na hasira, unauza mkono ndio nini? Kuleta umbea. Mkono utasema pale pale, antaqana alladhi antaka kulla shay'in, antaqana alladhi, pale pale mkono, wewe usitubabaishe, ametutamkisha yule ambaye amekitamkisha kila kitu leo. Wewe kaa kimya, subiri hesabu yako. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Walau nasha, Mungu anasema lau tukitaka, latamasna ala ayunihim, sasa hivi watu hawa tungewapofua macho yao La tamasna, si ndio hapo au? Walau nashau la tamasna, tamasa yatmisu, lau tungetaka tungewapofua macho yao sasa hivi. Fastabaku sirata, wakawa wanagombania njia fa anna yubsirun, wangeona wapi? Mungu anasema mimi ninge na uwezo, hawa makafiri sasa hivi hawa wanaoleta ujanja ujanja, nitawapa adhabu ndogo tu ya kuwachukulia. Shekhe, katika jambo gumu mtu kukosa macho, na ndio maana kuna hadithi sahihi, mtu akichukuliwa macho yake jazaa yake ni pepo. Utaulizwa watu, Mungu huyu mbona yuko peponi? Sasa nilimchukulia habibataini. Mungu mwenyewe macho anaita habiba, nilimchukulia duniani vipenzi vyake viwili. Si unaelewa? Hebu funga macho hapo uone raha yake. Funga macho, unaonaje? Sasa ndo milele inakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhie macho yetu Tena yawe macho kwa maana ya macho. Babangu huyu naimtaja kila wakati, mtanisamehe, alikuwa rafiki yangu sana. Anasema kuna macho na malinda kichwa. Sasa kuna macho na macho ni yale yenye kuona haki, yale yanaitwa nini? Lakini kama macho unayo lakini huoni haki, hayo yanaitwa malinda kichwa. Yaani Mungu amekuwekea hapo ili usijipige na viambaza wala usiingie miferejini. Mzee alikuwa na maneno yake. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na macho wala tusiwe na malinda malinda kichwa. Unaona vizuri, lakini tupate kuruka mfereji, upate ukwepe gari, lakini ukisikia adhana wala msikiti huuoni. Hayo sio macho, hayo manini? Malinda kichwa. Mzee Alhadi, Mungu amrehemu, katuachia vitu kama hivi Sawa. Akasema walau nashau la masakhnahum ala makanatihim, na lau tukitaka tungewabadilisha wakawa vidudu hapo hapo. Ndio ala makanatihim, on the spot, on ndio ala makanatihim. Tukitaka hapo hapo tunawageuza vidudu, vinyamanyama, kama vile waligeuzwa. Kuna watu waligeuzwa nguruwe, kuna watu Mungu akamwambia kunu qiradatan khasiin, binadamu kabisa wajanja na kila kitu, walikamuudhi Mungu, Mungu akatokea akamwambia kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani waovu. Wakageuka wakawa nyani waovu, wakawa wanatafunana wao wenyewe kwa wenyewe mpaka wakamalizana, lakini asili yao walikuwa binadamu kwanza. Na aya kama hiyo ukiisoma inavunja ile dhana ya kwamba binadamu kabla kwa binadamu alikuwa nani? Nyani. Uongo. Mbona wale nyani wa kule Kigoma mpaka leo bado nyani vile vile? Sijawaona wamekuwa kwa watu. Nyani nyani mtu, ila ukifanya ujinga utaingizwa katika kundi la manyani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Si unajua ukawa na vitendo vya nyani ndio nyani tu. Sasa Mungu anasema walau nashau, nikitaka la masakhnahum, tutawabadilishia maumbile watakuwa vinyama. La masakhnahum ala makanatihim, hapo hapo walipo, sio waondoke pale pale. Mtu kakaa kama hivi anatoa mawaidha, ghafla ka bunge la nyani, mwenziwe mbio. Ikitokea hivyo inakuwaje? Mbio ni kubwa. Wewe unakimbia kanzu yako mwenyewe uliweka kwenye msumari usiku. Kuna watu anarudi kachoka, anavua kanzu anaweka kwenye msumari, analala usingizi mzito. Akiibuka usiku ghafla ile kanzu imemsimamia. Sasa itakuwa mtu umemwona ghafla akageuka kawa nyani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sawa. Famastata'u mudhiyan, watakapokuwa hivyo hawatoweza kwenda wala yarji'un, wala hawatoweza kurudi. Famastata'u mudhiyan, hawatoweza kuendelea na safari zao, wala yarji'un, wala hawatorudi. Maanake umetoka nyumbani unakwenda zako mjini, kabla hujafika Kariakoo Mwenyezi Mungu anakugeuza unakuwa nyani. Uko unapotaka kwenda utokwenda, na nyumbani utorudi, utawatisha watu, unabaki kule kule jangwani.
Vipi, kuna nyani mzee hapa? Kumbe sahibi yetu yule. Sawa. Hayo maneno Mungu anayasema, anao uwezo huo, na dunia ya sasa ishashuhudia sana. Wapo watu wamegeuzwa mbwa nini, anaamka tu asubuhi mtu ana meno yale kama ya paka humu, kisa tu kaitukana Qur'ani. Mungu anasema waman nu'ammirhu, na yule ambaye tunampa umri, nunakisuhu, ndio fil khalqi, tunamrejesha nyuma katika umbile. Waman nu'ammirhu, yule tunayempa umri, yani kadiri tukikupa umri, nunakisuhu, tunamrudisha nyuma, tunamrudisha nyuma fil khalqi, katika umbile. Waman nu'ammirhu, na yule tunayempa umri, nunakisuhu fil khalqi, tunamrudisha nyuma katika umbile. Yani kadiri unavyokuwa ndio unarudi nyuma. Sayansi ya Mungu hiyo. Afala taaqilun, afala yaaqilun, hawafikirii hilo. Na kiraa kingine, afala taaqilun, hamfikiri, hamna akili, hebu jitizameni. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni alama min alamati llah, kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo, kadiri ukikua unarudi nyuma katika umbile, kuanzia akili yako, uwezo wako, miguu yako, macho yako, masikio yako, kula kwako, kuingilia kwako, yani uwezi kila kitu kadiri dakika inayokwenda mbele. Kiufupi, mtu akiwa mdogo ndo anakuwa yuko kamili, yani mtoto mchanga ni kamili kuliko mtu mzima, japokuwa ukiyasema hayo yanapingwa na watu wazima wote. Sawa, sisi watu wazima ukisema watoto wadogo wametushinda kiumbile, tunakataa kwa sababu tu wale wamekosa tamyizi. Nitakupa mfano mdogo. Mtoto mdogo aliozaliwa leo hana jino hata hili, hana jino hata, si tunajua hamna mtu aliozaliwa na meno. Wewe mko na meno? Kila mtu kazaliwa kibuda, kazaliwa hana jino. Hebu mchekeshe mtoto mdogo, utapenda aendelee kucheka na utaki aache, na hana jino. Umechunguza hivi? Tena ndo anazidi kuwa mzuri mtoto mdogo asiokuwa na jino, ufizi mtupu, akicheka vijicho vyake, vishavu vyake, mama ukisikia unaona raha kabisa. Yaani wakati wote unapenda pale. Sasa nichukue mimi nitoe jino moja, sio yote, jino moja tu, alafu mchekeshe, utacheka wewe na unaweza ukakimbia. Kibwengo si kibwengo, nimekosa jino moja tu. Waman nu'amirhu, au hamjachunguza mwenyewe unaambia kwani ni pengo mwanya huu, wewe pengo hilo sisi tunalijua. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Qur'ani hiyo sasa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye amekuumbeni ilhali ni wanyonge, dhaifu, wadogo. Mmeanzia manii manii hivi, kitu dhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya unyonge huu akakupeni nguvu, ndio ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha akajalia baada ya nguvu hizi anakurudisheni tena katika unyonge na mvi. Huu ndio mpito anaotupitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena unakwenda kasi. Unyonge huu wenyewe wamechunguza ni kwamba kila baada ya sekunde 5 mtu anashuka. Fanya mazoezi usifanye, brother. Fanya mazoezi kila baada ya dakika 5 na mazoezi yako unapungua. Huwezi kushindana na uwepo huu wa mtu. Sawa? Mmenielewa vizuri? Kila baada ya dakika 5 unapungua, kila baada ya masaa 5 unapungua, kila baada ya siku 5 unapungua, kila baada ya wiki 5 unapungua, kila baada ya miezi 5 unapungua. Tena unapungua kwenda chini kweli kweli, kila baada ya miaka unashuka. Wazungu wamegundua, ndio utaona hata haya mambo yao, kila baada ya miaka 5 inakuja new fashion ya kukuzidishia wepesi wa kufanya.
Magari waliopanda wakina Mzee Kani zamani sio sasa. Zamani walikuwa na magari hayo hayana breki hizi za pedal, breki kuweka mguu chini na inasimama. Lakini imekwenda kuna gari za pedal sasa hivi. Tumetoka katika manual tumekuja kwenye nini? Automatic. Ile maana yake ni hii kwamba kadri tunavyokuwa hatuna uwezo. Ulikuwa zamani unaweza kwenda chooni ukachutama tu na ukafanya vitu vyako, sasa hivi lazima upate cha kukalia namna hiyo. Sawa? Waman nu'ammirhu, ndio mwendo wa dunia brother. Mimi nimeanza kusomesha darasa hii hapa miaka ya mwanzo, nimeanza zamani katika tisinati, darasa ndio hili nilikuwa nasomesha bila hii miwani. Sasa hivi nasomesha na hii pia sioni. Nimeenda kwa daktari, naambia hii ishakwisha. Naambia nimekwisha mimi, sio hii. Mmenielewa vizuri? Waman
Nu'ammirhu nunakkisu.
mzee, si tulianza zamani darasa hii, nilikuwa nafaa na hii miwani, sikuwa na hii miwani. Lakini sasa tena kama kidingi hivi, nikiziona hizi picha nachukia, lakini nitafanyaje? Mwenyewe zamani ilikuwa sio hivi, mzuri, nilikuwa mzuri au mzuri bwana, nilikuwa alhamdulillah. Na ukitaka kugundua hilo na kupasiri, kila baada ya dakika 5, kila baada ya dakika kaa staili ile ile, jipige picha selfie, usibadilishe pozi, alafu kaa dakika 5 pozi hiyo hiyo, piga tena. Kama una jicho la ndani utaona mapungufu ya picha ile ya sasa ukizingatia ile ya mwanzo. Huwezi dakika 5 kugundua, basi fanya kila baada ya siku 5, vaa nguo hizo hizo, staili ile ile, upige picha, alafu jitizame, utaona bega moja limeshuka. Mwanadamu anashuka kila baada ya sekunde 5, dakika 5. Niliwahi kusema katika darasa hii na leo narudia tena. Ukitoa mdogo ndio unakuja kamili. Kipimo chako ni kamili. Kadiri ukikua kipimo kinapoteza mwelekeo. Zamani ilikuwa ukitaka kupimwa suruali unafanyaje? Kwenye shingo. Unajua maana yake nini? Ukiwa chini ya miaka 40, chini ya miaka, mizunguko miwili ya shingo ndio sawa sawa na kiuno chako. Chini ya miaka, ukivuka hapo vele para. Sawa sawa. Chini ya miaka 40, mizunguko miwili, mzunguko wako wa kichwa ndio sawa sawa na mguu wako chini. Ukitaka kumpima mtu kiatu, chukua tape measure, mzungushe kichwani, ukipata ngapi ndio kiatu chake. Chini ya miaka 40, shibri moja upana, shibri moja urefu, moja upana. Ukivuka miaka 40 kipimo hicho upate. Na kama ukijui, jitizame tulivyokuwa tunatembea zamani na sasa hivi. Zamani unatembea kasi na pozi zako, sasa hivi unatembea kwa kukanyaga na macho kabisa. Waman nu'ammirhu Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Ujana Mungu ameuita nini? Nguvu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin, kisha akajalia baada ya unyonge nguvu. Nguvu ndiyo ujana, shababu.
Jana.
Kwa nini ujana ameuita nguvu? Taban ndio kwenye nguvu ya kila kitu, nguvu ya kula, nguvu ya kuona, nguvu ya kusema, nguvu ya kufikiri, nguvu ya kuchanganua, nguvu ya kukumbuka, nguvu ya kupiga, nguvu ya kulima, nguvu ya kuoa, nguvu ya kila kitu kwenye ujana. Mmenielewa vizuri? Kwenye ujana.
Jana.
Umeniona mimi nimekaa hapa tangu nilivyokaa nimesema, na huko unapotoka nilikuwa na darasa kama hii, na nikitoka hapa ningeenda kufuturu, nikimaliza na kwenda kwenye kipindi live, nitakaa tena saa nzima. Unadhani nini? Ni ujana tu ni lakini nipe miaka fulani mbele kwa hesabu kwa ya 5 5, alafu nikumbushe haya, sijui hata moja na siwezi.
Jana.
Sasa hivi ninachokitaka na flopi zangu tatu katika kichwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubongo umeugawanya namna hizi, nyewe mnahitaji kizungu. Kuna ile sehemu ya mbele, katikati na nyuma. Nyewe si mmesoma kizungu? Msiogope nyewe vijana, changanueni.
Kiswahili mlango wa mbele, kati
Ubongo wa mbele, wa katikati na wa nyuma unaitwaje kizungu? Kumbe watu wengi hawajasoma eh?
Cerebrum, cerebellum na
We kidogo Mungu akubali. Basi kafungueni mabuku. Unajua tatizo zile daftari za form 1 mmetupa na darasa 7. Najua katika flopi zangu tatu kitu gani kiko wapi na nikikitaka na kivuta. Umeona nimebambanisha haya ngapi? Waman nu'ammirhu nunakisu afala, lakini nikajua aya hii inakwenda na aya nyingine. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Ni ujana tu, utafika pahala nguvu hii sitokuwa nayo mpaka jina nitajisahau. Uniuliza jina lako nani? Mimi namuuliza mjukuu wangu, bwana mimi naitwa nani? Mjukuu ataniambia babu unaitwa Walidi. Ndio Walidi, Walidi. Mmenielewa mzuri? Kwa hiyo Mungu anatuletea haya yote ili tupate kumtambua na tujikae katika sehemu yetu ya kumwabudu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tupate kumwabudu, atufanyie wepesi kwa baraka ya Ramadhani, ili tuwe katika watu wenye kuhesabiwa kwamba sisi ni watu wema. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana kuna mtu aliuliza kuhusiana na ile ma yanzuruna illa sayhatan, je, ukelele huu ni wa mtu? Hapana, ni ukelele wa Jibril, ukelele wa Jibril ile ya mwanzo. Lakini ma yanzuruna ingine hii tulioitaja juzi ni ukelele wa baragumu, lile parapanda litalia, lile parapanda ndio sauti ile itaua watu na litapigwa tena, watu watafufuka. Kwa hiyo tutamalizwa kwa sauti na tutafufuliwa kwa sauti, kuonyesha sauti hizi ni mbili tofauti. Sawa? Ndio maana kuna somo zima katika mafakalti linazungumzia somo la aswat, somo la kuna sauti ukiisikia unapona, kuna sauti ukiisikia unaumwa, kuna sauti ukiisikia unacheka. Kuna iko siku tukipata nafasi tutafundisha hizi hizi sauti unasikia, sijui kunaitwa bayati, swaba, ajemi, nahawandi, rasti, jaharka, bastanjam. Ziko sauti nyingi sana, ni somo limefundishwa na alhamdulillah wazee wametufundisha. Kuna sauti ukiisikia unapata afya, kuna sauti ukiisikia inakukondesha. Wahalumma jana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqhum kulla halalan daima wa aqilla atqiya ulama nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa aqirra bir ridha minka al-uyun. Waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun. Waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa